Tukaenda kwa Cindy Jeff, the woman who was hosting wale watu. What happened to Cindy?
You know, she got arrested and charged. So I think the case is still going on. Do you know Cindy Jeff was involved in a murder case in Mombasa? Hiyo ndio kitu moja wenyewe hamjui. Yes, she was a person of interest in a murder case in Mombasa. It was even in the newspaper. So ni vile tu most people hawaelewi. Unaona? Na ni mtu amekuwa akitafutwa for a long time na mapolisi.
So alishikwa ama bado ako on the run? Nakumbuka akidanganya, "Oh, naenda UK, sijui naenda nchi gani."
Oh, she's ako ndani, ako korokoroni.
Oh my God. Na vile unajua tulikuwa tunasema wale, unajua Cindy Jeff was the first one kuhost kina DCIO na kutafuta ule Pastor Makarao.
Unaona, yeah, because unajua yeye, I think she assumed a different identity and then alikuwa ako huko kwa ground akifanya vitu chafu chafu na mapolisi wa chini chini wenye wako wamemjua that yeye ni nani ya ukweli. Yeah. Yeye ni mtu mwenye ako wanted in many places.
Maskini.
Ati Diana alifungiwa Mombasa ama USA, alifungiwa Kisii. TikTok ndio ilifanya akaji expose.
Where that woman, see, she was living the life. Sasa na, oh my God. Na Jeff haizi msaidia, the Jeff in the Cindy. Sisi Jeff alikuanga tajiri fulani ako US.
Ah, Jeff ni rafiki yangu.
Haki ya Mungu, na wewe umalaya utakoma.
Ni rafiki yangu gane sana. Rafiki yangu sana.
Jeff wa Cindy.
Ni rafiki yangu sana. Si mimi namba si ilitokea watu wakifanya nini utafiti na tuka click yawa. Si ni hivyo? Si namba ilitokea na mimi tuka click.
Haki ya
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata jana wale watu waliendanga kuchoma ile kanisa, you were like, they are facing so many things all at once. Tukaanza na Truth Watchdog, tukaona kidogo pia yeye fame kutoka ile time ni kama imepungua. Tukaenda kwa Cindy Jeff, the woman who was hosting wale watu. What happened to Cindy?
You know, she got arrested and charged. So I think the case is still going on. Do you know Cindy Jeff was involved in a murder case in Mombasa? Hiyo ndio kitu moja wenyewe hamjui. Yes, she was a person of interest in a murder case in Mombasa. It was even in the newspaper. So ni vile tu most people hawaelewi. Unaona? Na ni mtu amekuwa akitafutwa for a long time na mapolisi.
So alishikwa ama bado ako on the run? Nakumbuka akidanganya, "Oh, naenda UK, sijui naenda nchi gani."
Oh, she's ako ndani, ako korokoroni.
Oh my God. Na vile unajua tulikuwa tunasema wale, unajua Cindy Jeff was the first one kuhost kina DCIO na kutafuta ule Pastor Makarao.
Unaona, yeah, because unajua yeye, I think she assumed a different identity and then alikuwa ako huko kwa ground akifanya vitu chafu chafu na mapolisi wa chini chini wenye wako wamemjua that yeye ni nani ya ukweli. Yeah. Yeye ni mtu mwenye ako wanted in many places.
Maskini.
Ati Diana alifungiwa Mombasa ama USA, alifungiwa Kisii. TikTok ndio ilifanya akaji expose.
Where that woman, see, she was living the life. Sasa na, oh my God. Na Jeff haizi msaidia, the Jeff in the Cindy. Sisi Jeff alikuanga tajiri fulani ako US.
Ah, Jeff ni rafiki yangu.
Haki ya Mungu, na wewe umalaya utakoma.
Ni rafiki yangu gane sana. Rafiki yangu sana.
Ulikuwa wapi na Jeff Wasili?
Ni rafiki yangu sana.
Hmm?
Si mimi namba si ilitokea watu wakifanya nini utafiti na tuka click yawa. Si ni hivyo? Si namba ilitokea na mimi tuka click.
Oh, haki ya Mungu, Diana wewe.
Hivyo tu.
Yaani uko na huyo, uko na Jeff wa kupeana soft life.
Sana. Huyu ni best yangu sana.
Mimi nimekuogopa. Nimeanza kukuogopa.
Kwa nini?
Wasichana ndio wanataka namba. Mnataka namba na Diana pia anataka Jeff. Kama we ni mabesti tu.
Nikupe namba ufanyie nini?
Ehe.
Yeah. Hivyo tu unaona hata hiyo story ya Cindy Jeff bado tu ni hizi story za nini za TikTok na magifting na pesa.
Lakini
Unaona hii TikTok iko na shetani.
mhm.
Aniponi sasa.
We.
Lioness V, Lioness V is doing okay.
Haya.
Lioness V is doing okay and she's taking care of herself. She's getting her therapy. Lioness ako sawa.
Oh, Lanes is your friend, right? You talk?
Si uongea na yeye. She's doing okay, guys.
Ehe. What do you have to say about Kioi, Diana?
About what about Kioi sasa?
Kioi is unwell. Kioi mambo yake si mazuri. Yeah.
Ameshashika tu hiyo mkondo, the end of the road, that is all.
Haki ya Mungu usiseme hivyo.
Yeah. Let me tell you, Kiki.
Unajua jana when she was called pia yeye alisema, tena alisema me I've already given up. Aki I felt bad.
Why did you feel bad?
When he said no one deserves to give up on this life. Hata kama uko mbaya aje, hata kama umefanya nini.
Listen, let me tell you.
Mm.
The wages of sin, the wages of sin according to hiyo Biblia mnasomanga inakuanga death. Si ndio? Yeah, Kioi did a lot of things to women that are not good and he got away with it because a lot of women put in money kumtoa. So unaweza toka uepuke sheria, lakini somehow the universe will pay you. That's what I can tell you. Unajua ni vile tu kwa sababu most people hapa wanachukia Diana Ross. If you people saw the medical report ya ule msichana wa kwanza Kioi alibakanga mbele na nyuma, unaweza chukia Kioi bwana. Unaona? So lakini kwa vile most of you did not no, the first lady that came here and said Kioi alimbaka, huyo mwenye tulienda mpaka kesi yake tukafikisha mahali anaenda kushikwa na wakina Roch wakalipa kumtoa, kumwambia asiendelee na kesi. And up to today as I talk to you, that girl is constantly Mathare client. She has never been the same. She has never been the same. She can barely even hata ajijui. Unaona? But to see Kioi ana lead life yake normal. Ako tu sawa, anaendelea. And that girl, she had a small baby. The baby now hata ni mtu mwenye anateseka kwa mikono ya watu. Unaona? So a lot of you women mnakujanga hapa mnasema, oh, Diana anachukia Kioi, anachukia wanaume, but you don't know what those people do to women and the effects. Now that girl is lost. She'll never be okay because anakunywa madawa, saa ingine anakosa kwenda kunywa madawa, anapatwa, anarudishwa Mathare. She's just not okay because of what happened to her. Unaona? So justice may not have been served. Mtakuja hapa mseme kesi za Diana hakuna pale zinaenda, but the universe inafanya tu answers zake one by one.
Wa Musira alisema wanaenda kumwongelesha even if it means buying another kidney.
Watu watachanga.
Nyinyi mchange, nijikute. Nijikute. Siwezi.
Nijikute tizi.
Siwezi. Wenye wanachanga wachange tu. Huyo ndo mtu mwenye hata akikufa sahii siwezi, hata siwezi shughulika kwa hii TikTok. Mwende tu mkamzike mfurahie. Musira ni huyu nani? Ni huyu mtu wenu wa kaunti. Huyo naye ndio mkora mwingine.
Yes. Siasa alisema atamsaidia kuchanga na mpaka mchango atafanya.
Mkora mwingine kabisa. Mkora mwingine. Mkora mwingine. Thank you, Rita.
Thank you so much, Rita.
Nani guys, nani Chuti Chuti uko na live goal. Malizieni Chuti Chuti.
Eh, jamani, sijui kama hawaoni, acha niwapinie.
Hebu malizieni Chuti live goal tafadhali. Tap tap malizie Chuti live goal.
Wah.
Hii ndio gift yako. Hii teddy bear nono hii.
Napenda hizo mateddy bears. Mbona hata hiyo kubwa? You are amazing.
Naipenda hata mimi. Nimesema cartel imeexpand, imefika kwa Musira. Unajua watu wenye wataepuka hii wrath ya TikTok ni kina nani? Nani? Nani ndiye ataiepuka? Kina MC Chris. Hao ndio wataepuka. Unajua MC Chris ataingia kwa siasa. Hapo ndio
Eh, MC Chris baadaye anaenda. Na by the way, umenotice silence yake.
ataepuka.
Kuna vile hataki kuonyesha.
Ameepuka
Yeah.
Hata Githaiga siku hizi ako careful na matusi, but I don't think it's too little too late. TikTok imechange bwana. Hata si tuko karibu kuretire, tuachie wajukuu wetu wakuje.
Nyi mretire, mimi ndio nimefika.
Hapo sasa.
Mimi ndio naanza.
Nyinyi wasichana wadogo, sisi hivi ndio vile social, this is how social media is. Unaona? You move. We were on Facebook, we did what we did on Facebook. We went to Clubhouse, we did what we did on Clubhouse. Now we're on TikTok, we've done what we've done on TikTok. Now tuna move to Substack. That's it. Unaona? And we chill sasa. You know, me, I'm going to be what, 44 in July. Sitaki kuchambana na watoto wangu kwa live kwa TikTok.
Naeleweka. Yeah.
Naanza kufungua.
Lakini mimi nitaombea tu Kioi apone. Nitamwombea tu good recovery. Unajua Diana, wacha nikwambie Diana, unajua hata mtu kama amekufanya nini, ukimuishi mazuri, hata Mungu anakubariki, baraka zinaongezeka.
Wewe umwombee.
Ama niachane na wewe.
Ati Niambie.
Mungu anakubariki.
Ati
Unaona hata vile Nyako anasema hii wakupe. Yes, I understand it's a rage ina, but unaweza sema Mungu awabariki na awanini. Ukiwabariki Mungu anakubariki zaidi instead of wishing them bad.
Hiyo inakwanga false.
Hiyo ni uongo. Haki ya Mungu, oneni Diana anasema hiyo ni uongo guys. Ni uongo aje? Kutakia wengine mazuri. Unaambiwa hata adui yako.
Vitu tuna Kuna vitu tunafanya kwa hii app yenye inatuletea madhara na hatujui. Kuna vitu tunafanya kwa hii app inatuletea laana na hatujui, vitu za ukoo.
Ya, lazima tu stop. Wacha nikwambie, tumezoea kuambiwa, oh, achia Mungu. Huyo Mungu umemwona ni huyu Mungu wa Yesu huyu mwenye mnasemanga ama huyu Yesu mwenye wazungu walileta. Yesu huyu wa Yesu huyu wa watu weupe. Hata mkimwombeanga hakuna mali maombi yenu inaenda. Juu mtu hana uhusiano na nyinyi. Huyo ni Mungu wa watu weupe. Nyinyi mliacha kuabudu watu Mungu yenu
Sasa leo basi nimekaa live akiwa hata recording siwezi malizia, nimechoka guys, tushukeni.
Kuna right ya kupumzika. Na si uko mrembo na hiyo nguo yako.
Niko mrembo tafadhali. Hii nguo yangu kuna mtu alikuja akanitusi na kwambia si nilimpiga block haraka. Eti host hapo na nguo yake ya Christmas. Nikasema umbwa hii unaita nguo yangu ya Christmas. Lakini na vile napenda hii dress. Do you know I was in a red dress? Lakini ilikuwa imenitoa matiti. Nikasema ah, wacha tu nitoe. Nikaenda nikachange, nikavaa black. Nilikuwa naenda kuweka green screen. Sasa hii it's too light huku nje. Si unajua jua imeingia.
Oh, how is the weather in Kenya? Weather iko aje?
Kulinyesha usiku, sijatoka nje, but sasa hivi kunakaa kuzuri. Si unasikia watoto huko nje?
Nasikia. Sikutaka kukuuliza personal question, wacha ninyamaze, nitakuulizia inbox. Sasa kuuliza hapa mbele ya watu. Nitakuuliza.
Uliza.
Oh, uko married Kiki?
No, I'm not.
Ui. Lakini uko in a stable relationship?
We koma koma koma, unajua ushaileta chai yangu ingine hapa wewe. Hey, nimekumbuka, hebu nikome. Ninajua mali unaelekea, hebu achana na mimi.
Aki siendi huko ukweli, siendi huko, mimi nimeulizia tu.
Mi niko single kwa hii mtandao, mi niko single.
Oh, hauna mtu?
Diana, Niko mi sina mtu.
Kai, Vile uko mrembo hivi guy, aki then ni kubaya aki.
Unaona vile niko hapa ajabu. Ni kubaya, wasichana warembo ndio wananga watu. Kama tutasema nini? Anyway, nyinyi mdate
Wasichana wako na sura mbaya ndio wanapatanga watu.
Mimi ni kipenzi cha Kiprono. Kiprono amesema mimi ni kipenzi chake. Lakini Kiprono jamaa atoke tu level zero. Si unajua siku hizi kwani hey, Diana, let me tell you the people who come to my life, see they are mean. Unajua hao watu wote wako na ma levels huko mahali kwingine, wanakujanga tu kunisikiza na sudo. Unasikia mtu anakwambia siku moja Kiki nitajiunleash, unaona amefly na kilevu, unashtuka ala, ulipandia wapi? Yes, Rita nakwambia niko na watu hapa mazobu, maodogu, lakini wananiwatchingi na sudo.
Nani? Kiki, I must say that you are doing so well. You've been doing well and I'm very proud of your strides. You have a great support system na napenda vile una move kwa hii TikTok. Hivi ndio utasurvive. Hivi ndio utasurvive, my dear. Though unakuanga na unafiki kidogo, sio mingi, but ukae tu hivyo hivyo tu.
Lakini sinanga unafiki Diana, ni vile tu maybe the time una expect nikuwe hivi.
Hii TikTok. Hii TikTok.
No, let me tell you. You know,
Niambie.
Jana I noticed something. People have expectations of you. Ama there is this, kuna vile wao unafikiria I should react to certain thing. So yesterday Okari akapanda akaniambia, "Hey, how do you manage sijui to look this fresh?" So unaona ile kucheka yangu. And this woman asked me, "Guy, unaambiwa hivyo na demu una blush." I was like, "Hello. Kwani what do you expect? Si hata naweza kuwa mrembo na ujui au nijui." Unajua, mi sometimes huwa nashangaa like don't have too much expectations on me. To flow to mambo iflow, you know? I'm also human. This doesn't mean because sijaongea ama sijasema hiki anachukia zi.
Tuko tu, si ni maisha ina flow. Ndio nika notice.
Je, wewe unajua?
Hmm? Niambie.
Unajua kuishi kwa jiji, unajua kuishi kwa plot.
Lakini Diana, ile story ulikuwa umetoa wapi? Eh? Ulikuwa umetoa wapi? Juu aki sijawahi elewa mpaka wa leo. Lakini nilinyamaza.
Ukweli.
Wewe nikome. Eh, eh, ni uongo.
Kweli sidanganyangi, huwa sileti chai ya uongo mimi.
Ni nani alikuwa amekupea? Aki naweza taka kujua. Niwaambie sina story hizi. Ilikuwa tu story ya uongo. Si unajua Diana na uongo zake. Alikuwa anataka kuniwekelea.
Nganyi. Hata sahii ukiuliza YTK, wanaume wote amezaa nao wanaitwa Fred. Anapenda mafred. Si Fred moja.
Wow,
Eh. Mi sidanganyi.
Ulizaa na baby daddy.
Baby daddy Fred, mwanaume mwenye umeishi naye pia ni Fred. Two Freds in a row.
Eh, Blue, mtaenda kunifanyia homework jamani, msinifanyie homework. Si mimi sijawakosea. Tukaeni hivyo tu na amani, msinifanyie homework. Bora sijawachukulia watu wenu, si hiyo tu ndio uoga. Mimi sitachukulia
Fanyie homework juu ya recording. Recording tu ndio nikufanyie homework. Wewe si unachezesha tu kitu umepata imerekodiwa yao.
Imagine. Anyway, it's okay my dear. Thank you for coming. Today has been such a blessed day.
Welcome.
Nimegraceiwa na presence yako, presence ya Nyako, and you two have been amazing. I've had such a lovely night with you two. Thank you for passing by.
You're welcome anytime. Mimi ni vile tu sahii nimechoka na vita, napumzika. Thank you for having us, kutupatia space. Wacha sasa sisi tuende tukue homeless huko nje.
Eti nilifanya nini leo?
Namba bado ni
Ah, siwezi cheza recording tena, nataka sasa nikapumzike nioge.
Kiki akatutulaia kwa live na mrembo wako.
Si unaona hiyo uso,
Ah, sijaelewa ni nini huyo ameandika.
Hata mimi sijaelewa anasema nini. Ati niliwalalia kwa live lini?
Lakini watu ni wanafiki Kiki. Huyu Shirosheri ndiye alikuwa anaambia watu wasiongelelee Bradsdol, alafu yeye ndiye anatuletea uso yake akampost. Lakini watu ni wanafiki kwa hii dunia. Ai,
Unajua Kirosheni bado anataka kutrend. Haki ya Mungu dada, vile TikTok ni mbaya.
ai.
Umeona TikTok ni mbaya? Siku moja ya pili uongelewi tena ukishakufa. Manzi watu
Imagine, imagine, it's gone. That's what I told you that listen, people will talk about nikikufa leo watu wataniongelelea only for 1 or 2 days and that's it.
manze, it's like
People move. So take care of yourself.
vile familia yao.
Take care of yourself. Hii app isikuconsume mpaka usahau, yani ujisahau. Isikuconsume. Just do what you need to do and move. Na make plans za maisha yako na watoto wako because hakuna mtu anakujali kwa hii app. Walai, hakuna.
No, people don't care.
We will The world does not care about you. We will move on. Imagine hata bwana yako ata move on, hata watoto wako ata move on. Sasa sembuse TikTokers. Nobody cares. And that woman seriously invested heavily on TikTokers here. Imagine hujasikia hata hakuna mtu akisema ati hebu tutafute vile tutapelekea flowers hata familia yao. No, hakuna, hakuna,
Kai.
hakuna. Sisi tulikula, tunasonga mbele, tunatafuta mtu mwingine wa kukula.
Imagine. And kwa ile live, kwanza nikwambie kitu.
So
Kwa ile live ya Lady J, did you notice something off? Those two women who came up were not up because they really care about Bratzdoll. They were there because Bratzdoll used to gift them, used to give them money. Yani, you are not mostly worried because this person has lost life. It's because the benefits are not coming anymore.
Wale watu they were not mourning, walikuwa wanalia ameenda.
Hata Malisafi akilia alikuwa analilia pesa.
Can you imagine, Diana, mtu alikwambia umeenda surgery and you never even bothered to check on them. 2 weeks later unasikia amepass, ndio unanifanya, "Oh my God, she told me she was going for a surgery." 2 weeks later, hata jamani, si ungefuatilisha na, "Hi, did you make it? How was the surgery? Are you recovering?" Jamani, tuachanengi unafiki saa zingine. That girl, in as much as she was crying in that live, to me it was awkward. Mtu alikwambia ameingia theater 2 weeks and then mtu ukiona Diana amekuupdate mpaka kwenda kwake hospitali, it means you are special to them, right? Ni mtu anajua huyu ni best yangu, I have to update them where I'm going. Nimeingia hospitali, naenda surgery. Wiki 2 hujauliza mtu hata kama alitoka hosi ama alipata dawa ama what happened, na unamlilia. And the excuse alikuwa anapeana, alikuwa anasema hata ukimtext huwa ajibu. You could have tried.
Ambia unaona hao matiktokers wengine vile Bradson alikufa, ingekuwa ni wish yao wangetaka afufuke ndiye azidi kuwapatia pesa. Hiyo tu, hakuna kitu ingine. Awalii eti umekufa, no, wanalia kwa sababu pesa yenye walikuwa wanapata kwako haitakuja tena.
Haitatoka tena.
Tena wakipewa opportunity wanaweza tafuta hata watu wa kwenu wawaambie vile ulikuwa unawasaidia ili watu wa kwenu waendelee kuwasaidia. Hawaogopi. Au matiktoka hawaogopi.
Hata wakiona vile wanaweza enda kuchukua hiyo account na waioshe kila coin ilibaki huko ndani. Sasa wanafikiria hata labda
Walai, walai wataweza hata kuomba dada yake wapatie account juu iko na level. Wewe unacheza. They don't care. People just want your money on this app. Ndio maana be careful. Ndio maana nilikwambia Kiki, vile vitu zinaenda, people are now more careful with where their money is going. Juu ukitoa simba unatusiwa, ukifanyia mtu mchango unatusiwa. So heri uanze kuwa careful.
Eh?
Ukiwa hapa kwa live yako, we just cheza tu kama kiwewe, just do what you need to do to survive on this app. Unaona, but what I'll tell you, Chuti, appreciate the people that support you. Utaenda mbali sana. Yeah, hiyo tu.
Yes, I do. I do.
Juu saa ile mtu akitoa pesa yake anakupatia ni kwa sababu anakuheshimu. Kwa hivyo usikunie kwa hiyo heshima, itaenda yote, ubaki peke yako. Utakuwa unacheza hapa recording na watu wawili na sudo yako.
Ukiwacha kuniambia hivyo.
No, nakwambia ukweli. I'm telling you the truth. Kwani siku hizi huoni ma lives watu wako 20,000 wana watch live na hakuna hata gift moja inapita? Why do you think 20,000 people can all decide to think the same? They are not gifting all the 20,000.
Huyu mtoto jamani ametumwa ama?
Huyo ametumwa. Hiyo ni pepo.
Ametumwa na ujua wangu hata hajaamka.
Hiyo ni pepo. So
Saa 5.
Just appreciate na watu what I know, what is yours is yours. The people who support you will support you. Those who love you will love you. Those who care for you care for you. That is it. And appreciate them na hivyo, and your circle will just grow, na hivyo pia utabarikiwa. Hiyo tu. Heri upate hii pesa yako hapa kidogo na ulishe hata mtoto wako na pesa safi yenye imetoka kwa roho ya watu wenye wako na amani na wewe. Unaona hata hizi pesa za coins za gifts, unapata coins kwa sababu unatusi watu. Ukifanya chochote na hizo pesa haiwezi ikafaidika, hautakuwa na amani. Hata ukilisha watoto na pesa za matusi, nakwambia utashangaa watoto kila siku hiyo month wako kwa hospitali, oh, mara huyu amefukuza, oh, mara pikipiki imemwangusha. Ni visirani.
Unasikia ni visirani, oh, mara ujenge nyumba na pesa za matusi, oh no. Kidogo kidogo stima imepiga nyumba, nyumba imechomeka, unashangaa ni nini inafanyika. Ni visirani. Just get your little money that you're getting here, but get it in a clean way. You laugh, you move. Don't hurt people. Hivyo tu. And you will be okay. I still think Marylinda has a beautiful baby. Yeah, her baby is beautiful. But I also feel like her baby ako tu na mtoto mzuri. Mtoto wake ni mzuri, but unajua kwa because mtu aliuliza hiyo swali hapo mbele kuhusu health ya mtoto wa mtu, mimi sitaki kuingililia. What I can say is that huwezi jua kama mtoto anaonwa na daktari, sisi sio wandani wake. So we should leave it at that. If at all there's something going on, mi niko sure amesha anza matibabu ama ameombiwa na madaktari. Unaona, ipo tu. Ati but she's using her baby for content. Nani cyber, shika mimba, weka mtoto wako content. We pia uzae, weke wako content, it's okay. Watoto wako wanaweza kuwa content yako, hakuna shida. Na anaendelea je huyo Dragon by the way, Chuti? Sijamuona siku mingi.
Nani?
Dragon, Marylinda, Marylinda ndio namuita Dragon. Huyu ni Marylinda anakaanga kama Dragon.
Kidana we na tu nickname. Mi tukikosana utaniita nani? Hebu niitange Saidi kisikia. Utaniita nani tukikosana?
Nikwambie?
Niambie tu. Niambie akia Mungu, acha nichekeshe kabla. Utaniita nani? Niambie tu sahi mapema mapema. Ndio unajua utakuwa unaninyorosha. Watu tunataka sahi.
Imagine Chuti. Imagine siwezi kukunyorosha, sijui kwa nini. Nimeshindwa kukunyorosha. Sita ile siku ulinitoa moderator, mbona sikukunyorosha?
Imagine hata Nyako ameshindwa kuninyorosha. Hiyo ndio kitu nimenotice. Ehe.
Siwezi kukunyorosha. Unaenda kunyoroshea nini?
Oi.
For what? Eh, but naweza kukupatia majina.
Nipee tu kajina juu najua katakuja, ehe.
Kwani hujaisikia nikikuita?
Akamungu si. Ushainiita?
Hujaisikia nikikuita jina? Ati?
Sijaisikia jamani, yaki wacheni kucheka. Moon, unajua hiyo jina? Oh, Moon nitakublock leo. Kama unaijua na hujai niambia. Hebu niambie uliniita nani?
Nani ati Moon anajua nini? Usita kuambia, siku moja utasikia tu nikisema, si mbaya.
Uongo, wanasema tunanitanga njugu karanga.
Hapana, njugu karanga ni nani? Njugu karanga ni nani? Ule anaitwaje? Njugu karanga ni nani? Ule wa bwana ya nani? Wale wa Korino walikula 1 million kwa Lady J wale.
Hey, Karango. Kumbe hao wanajua. Eh. Mi semeni hapa Chuti Chuti na hiyo siku hata niita hivyo. Hiyo siku hata niita hivyo jina mzuri, hata nicharaza. Na kajina kengine hapo sijui. Hebu niambieni yako kajina. Moon cheka tu. Kumbe Moon unajua.
Nasikia nikikuitanga hiyo jina lakini
I swear sijawahi sikia. Sijawahi. Hujui okay.
Ni jina ya katuni.
Wacha. Ewe. Hebu niambieni nimepewa katuni gani? Nikaangalie karakta hiyo katuni le. Guys, simkuwe na
Ni uonangi unafanana na nani? Uonangi unafanana na katuni gani?
Aki sijui.
Ati italingana na vile umekwaza. Hebu wacha niende. Kwaheri.
Kulingana na vile nimekukasirisha.
Kwaherini guys, take care. Wacha nitembee kwa platform.
Zunguka zunguka basi, mimi mpaka kesho, mpaka jioni, Siku tena kesho.
Aya, sawa.
See you. Mickey Mouse, mimi na mouse wapi na wapi? Mnikome. Telitabi. Ehe, andikeni zote. Niliacha pia unaninyorosha. Ulikuwa unaniambia nini nikiwa na Nyako? Usifikiri sikuona ukininyorosha ati juu nimehost Nyako. Jamani, lakini niwaulize, mnataka nisihost watu nihost kina nani? Na hawa ndio wenye kusema TikTok ndio wako na views. Ulikuwa unataka nikae peke yangu na watu 200? Eh? Ati wa Simpson, Maji wa Simpson, mi si huyo. Mi na host kila mtu, sipangwingwi. Thank you Bichu. Sipangwingwi. 5 minutes later ananiita majina. Hata akiniita si ni sawa. Thank you Sierra Blue. Mi na host kila mtu aki, honestly. Haya, mkaniambia niende interview. Nyako akaanza kuniruka. Why do you want me to behave like a coward? Mtu akianza kupayuka nishuke mbio mbio. Ile siku alikuwa hapa na Diana. Hey, manzi, leo ndio nimejua character za watu. Why are you accepting that disrespect? Why are you? Can you imagine if everyone in this platform was like that? Tungekuwa hata tunaangaliana kweli. Disrespect is served every time. Mtu wa rangi ananipigia. Kuna mahali tunapakisha rangi, nafaa kulipa guys. Tuonaneni. See you tomorrow. Be you, do you. Wewe prof, kwani ni ya prof hiyo? Hii ni pseudo ya prof. Huyu ndiye anasemanga hivyo. I'm good baby. Wanakuanga na emotions, walianza kuniambia umekubali udisrespectiwe. Sijui, nikasema leo nitadampiwa, nitabaki peke yangu kwa live. But guys, wacha niwaambie. Because nilimkosa akiongea vile anataka, mlikuwa mnataka nini? I'm very calming. Oh, thank you. Sitakangi kukurupukarupuka hivyo hivyo. Saa zingine kierere ni mbaya, and nyi wote mnajua Nyako. Nyako si mtu anatusi from the heart, si mtu wa kufanya kitu na ile roho eti ya akiwa na ubaya sana, si mbaya such. Si unaona alirudi peke yake. Haya basi, kwa Irene nawapenda. Mnitumie love emojis. Kwa nini Rita? Juu sina hasira, niko na hasira lakini yangu nisha learn kucontrol. Yes, Shebi awekangi vitu kwa roho true. Yeah, si mtu wa kunini. Rita, nakwambia utaishi kwa mtandao mpaka ujifunze kukaa na watu. Mpaka siku moja hiyo hasira ipungue. Pole pole tu. Si nilikuwa na hasira mbaya, mbaya. Singekaa hata na mtu. Ukiniongelesha hivi. Mimi hata kufight, I used to fight. Naweza kugonga mpaka we mwenyewe ukaitana. Unaona Pluto, thank you so so much Pluto, thank you. Mimi hata nilikuwa na ile hasira ya kupigana, sasa wacha hiyo hiyo kidogo. Ile ya kufight kufight, twende war. Lakini siku hizi sina. Hata siwezi guza mtu. Hata kutusi mtu sitaki kabisa. Alafu mniambie mimi nitatoka, sitoki mpaka kesho. Yeah, no, thank you so so much. Anyway, wacha nitosheke na hiyo nimepata leo. Leo mboka imeiva. God has been faithful. Nyote yenye mmenitapia, mmecomment. Hi, sasa. Mungu awabariki nyote. Mkweni na siku njema. Nibaki hapa.
Hata ring light itanipasua macho, hata macho inahitaji kupumzika sasa. Lena, sasa leo nimeridhika jamani, nimetosheka. We try again tomorrow. Si ndio? Thank you so much, Venus. May God bless you. Asante. Kwaherini basi, bye. Nitasema bye mara 1000. Okay, bye bye Venus, bye.
Joseph Auka. Ni kutoka Joseph. I promise to love you and cherish you.
My lovely Chichi.
My lovely Chichi. Lakini hiyo wedding mimi nilifurahia tu nikiwa hapo.
Hiyo ilikuwa good. Hiyo ilikuwa good. Wewe sasa ndio uli experience kwa ground yenyewe eh?
Eh, ilikuwa tabu kwa ground nakwambia. Alafu ulisikia, ulijua mbona nani alijitoa by the way?
Nani?
Ushaimuuliza?
Nani?
Obinadela.
Nini ilifanyika?
Hebu ulize bali safi.
Ukinyisa.
Videvu noywak kanyo ngum noywak e yie kanyo rach.
Ah. Nagigore.
Mali safi gi Abinadela. Eh, noyware ngum ma ani pani natheg.
Lakini Wajaluo nyinyi we.
Lakini ni mbaya. Lakini nani ndo alikuwa kichwa ngumu? Binadela ndo alikuwa kichwa ngumu. Malisafi anamwambia hivi hataki kusikia. Eh, sasa Malisafi kajam. Keboda kaingia. Kilikuwa mbaya. But anyway, harusi ilikuwa fiti guys. Mi nilibambika tu nikiwa hapo. Sijui kama hii ya Janabi.
Wanaume lazima wapigane buda.
Na wewe ndo askofu kwa hii ya Janabi bado.
Yeah. Guys, welcome to my kitchen. Now I want to marinate. With me here is Barrier Sazon Complete Seasonné Italian. This is black pepper. This is nyama choma. And this is lemon pepper. This is butter and seasoning. Welcome.
Sisi Kenya kitunguu na nyanya ikishakuwa nini black pepper ati nini pepper hizo wachana nazo. Hizo zote ni chiku unaweka kwa chakula moja.
Ah, nataka kumarinate nyama ya mbuzi then nichome.
Guys, mnaona vile watu wanasikia vizuri huko nje, sisi tuko tu hapa tu. Mi kwanza Ni noma mtu wangu, hakuna cha kurahisi watu wangu.
Noma.
Mnamaliza stori za vita eh. Nyinyi watu wa TikTok mnapenda udaku hata yani Wajaluo ndo wengi kwa hii TikTok ama nini? Yani kitu tu tumesema na Kijaluo msha nini? Uliza huko saa ni saa ngapi? Sasa hata ukijua saa hata ya, we.
Nani anauliza time saa ngapi?
User anauliza time, anataka kujua ni saa ngapi huko.
Hakuna boyfriend US.
Boyfriend wako amekwambia ako job bado.
Ah, boyfriend wake
Ati niliona ukweli ati auka huko wanatupa ma TV ma fridge.
Yeah.
Si hiyo inaweza kuwa business mzuri uki import hizo vitu kuja upige business huku Kenya.
Huku vitu tunatupa zinatupa kwa street.
Ah. Guys, mi niliona TV ingine mwecheche. Ambia uko nataka wedding. Unataka kufunga wedding, hebu kuja umwambie peke yako. Huwa anakuanga nini wangu. Au leo kwanza nilikuwa nimeshikwa kwa supermarket mtu wangu.
Uliiba.
Nilikuwa nimeangusha ile TV stand. Sawa nataka 9K. We.
Nilipokuja hii country nilikuwa mpole, mpole. Yeah. They said they were looking for me, but I went to use the bathroom. Ah, ah. Ah, ah, ah. It doesn't work in America, yawa. It does not work. In America, kama unaenda kutumia choo, unaambia kila mtu, "Hey, I just removed so and so in the bathroom and I'm going to use the bathroom." Kila mtu atakumbuka you are going to use the bathroom. Your voice, speak up your voice. Let your voice be heard. Sasa ujifanye chizi, usijifanye ati uko normal wapi hapa America uko normal tu. Ati unataka kuwa normal tu. Hebu jaribu deal na mimi uone in the soil of America. Tuta dealness. Dealmentation. Unaonangi kwa naongea hapa? Yeah? Uchizi kidogo. Kwani unitangaje? Job unitanga, oh, she's crazy. Wewe ukishaambia mtu ni crazy utamwendea wewe? Hey, chekesha. Ukishaambia mtu ni crazy utamwendea wewe? So unasema, hey, did you say she's crazy? Yeah, she kuku. Kuku. Ah. Nikukulie normal. Ndio nikanyange kanyange kama tako ya mbuzi. Chekesha. Onge bedo normal berna. Onge kuna normal. Nilikuwanga normal 4 years. In fact, I think for 5 good years I was very normal. Very normal, straight from Kenya. Nikaanza kusema, kwani all these people are crazy? What's wrong? Wewe unaongea na yeye anipige kelele. Nikamwambia, where you have to learn to speak. Nikamwambia, speak, what do you mean? I'm speaking. Akaniambia, vocalize, let it be known. If you do something. If you do something. Na unashangaa. Mtu ameenda, sijui akapatia mgonjwa dawa akarudi. Yeah, I'm just from Mr. Smith's room. I gave the medicine. Ana shout. Ana shout. Nashangaa kwa nini una shout? Kumbe it's very normal. Una shout. Una shout ndio usikike. Mtu amefanya tu amerudi ameshout kwa nursing station. Nashangaa, these people are not normal. Kwa nini wana shout shout? Kumbe ndio kawaida. Na mimi nataka kuwa normal, nataka kusema vitu kwa masikio. Ati, please can you help me? Can you help me? We go and take care of that person in that room. I need help. Ah, ah. Sio alochwa leo. Excuse me. I've been asking for help. Nobody wants to help me right now. Somebody needs help. I don't know how this place is. Guys, can't we have a teamwork together right now? Wanasema, oh, we didn't know you wanted help. It works. It will work, my friend. Try that from day one when you arrive in America. At times, here we are now talking about, we are talking about work, you know, how you can deal with uchizi, because some of you mnatoka Kenya, mnaanza kuwa chizi America, mkusiza, I can watch me a key job. Hapana, just deal with them the way they're dealing with you. Mi nakumbuka siku moja nimeingia job. I want to let you know that if you're an ICU nurse, you are not a mental health nurse. If you're an ER nurse, you are not a telemetry nurse. Telemetry, sorry, telemetry. Telemetry nurse, you're not. So in your right sense, nurse yote anaweza kuingilia kama uko mgeni, especially if you start, kama huyu alipata RN leo ama jana. If you know, pale utaanza kazi, that will be your expertise. Kama utakuwa med-surg, utakuwa wewe ni mnoma kwa med-surg. Kama utakuwa wewe ni, unajua, so there is no way unatoka med-surg uende kwa sijui telemetry ama uende kwa sijui ER ama uende sijui kwa ICU and the nurse there aanze kusema ati kwani hujui kufanya kazi hapa? Ati you've been a nurse for 10 years, you don't know how to. Mtu asiletee ujinga. You have to be vocal.
Vocal in a very respectful way. You know, there are two types of vocal. You can be vocal and very stupid, and you're very stupid. You can be vocal and you know you're passing a good message in a very respectable way. Okay? First question I will ask you. If I give you a psych patient, will you be able to handle? No. So why are you telling me that I don't know how to do this? You answer my question. Now usiogope, say, I don't know how to do it. I don't know what you're going to do. Hata waambie what you're going to do. I don't know what you're going to do. Oh, Kasirika, are you going to tell on everybody I don't know how to do it? Mdomo, run your mouth, baby. Run your mouth. Inakufa, watu wangu inakufa. Wacha tu ni energize, inakufa. Si lazima, kwani ni kifo? Eh? You don't know, you don't know. Don't pretend to know and then uende ukafanya nini, uumize patient. Utakuwa unaumiza license yako. If you don't know, usisikie aibu. Go to your manager or your supervisor and tell them, hey, what's up? Niaje hapa. You'll find another nurse who knows how to do it. It's called collaboration. Teamwork makes everything great. Sikuja kujua. But be vocal, be heard. Using'ang'anie na kufanya kitu ubaki umeua patient juu ukutaka kuonekana ni kama hujui. Don't do that. You don't know, you don't know. And it is okay to say you don't know. Nobody will penalize you. Not even the state that gave you the license will penalize you. That's why when you're going for a traveling nursing, they make sure, if they're not saying they're going to train you, most of the time they will not train you. They're expecting you to know what you're going to do there. That's why they say, okay, you've applied for this job. I know you've been a nurse for 10 years, but you don't have any experience in maternity. So I'm sorry, we got somebody else, okay? We are not going to hire you. And it's okay. They don't want you to go there and damage stuff, right? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Exactly. So, saa zingine, unakuwa mkali kidogo, but in a very respectful way. Juu watu watakuzoea job, especially hapa America watakuzoea. Usiogope. Lakini inakuja na time. Huwezi tu learn from Kenya, you know. Inakuja na time. Hii experience inakuja na time, vile unaongea, vile nini. Unaona? Mtu kama mimi, Job ukijaribu tu hivi, saa zingine Mungu kuangalia na kupatia time. Watu wanajuanga job sana. Kama uko mgeni job na unaniangalia tu hivi, umenidharau, tu hivi kidogo, utabaki tena umerudi tena kwangu. Okay, nani Aluoch, yeah, so I need help. Juu nilikuwa nimekuachilia kwanza, umekuja umeringaringa, nimekuona. Kama, yes. Oh, unataka help? Okay, I'll help you. I will quickly help you. Now, we need to have teamwork. When my time comes and you're part of the crew, I'm sorry, in nursing, we have expectations. It's not like friendship outside here. And I'm sorry, I'm that one who will be vocal about it. I will not shut up. And I will tell you. And I will say it in front of people. I remember when you needed somebody to help you with the IV, I was there. Now I need help. Nobody's there. And I will make it be known. You'll never repeat that stupidity. That's how I teach. I educate. You don't like that part, right? In nursing, we have expectations. And CNA siku hizi wana gang up. Usiposaidia CNA mwenzako, my friend, you're in fire. Utakuwa peke yako. And the job has to be done. So you got to be friendly. You got to help others.
But don't forget one thing, be vocal. Utakuwa umesaidia mtu, mtu ajui ulimsaidia, but you're not vocal. Be vocal. People are scared when you're vocal, man. Because when you're vocal, you're speaking of vitu zimefanyika.
Guys, I don't think like ionekane kama we are competing kama competition kwa hii app. We are not competition and we are not competing with anyone. I'm not compete. I start this Bonga na Madiaba with alone. I will call everyone. Na hii takataka, kuna hii takataka iko kwa hii app. You create a small TikTok WhatsApp group. Unapea mang'ombe. Umepewa ng'ombe sijui 150. Ati endeni muandike team nani, team nani, takataka. Kama team nini? Kama team nini iliisha? Wacha ni takataka, ni njaa inawasumbua. Kama team MVP iliisha, tukamaliza team Gugus, who are you? MVP tukilimaliza, tukamaliza team Gugus. Watu wa 10 hii mnatoka kwa WhatsApp group. Watu kama wa 10 wanakuja kutuandikia takataka zao. Do you think mimi naweza nibabaisha? Umefungua WhatsApp ya watu 10 kuja kuniandikia pussy on my platform, takataka. Anyway, this is the Director Nation. Guys, I've been on this platform and you guys know my content is to minding people business. I've been on this platform for long now and my content to kusengenya watu. After that, niliona content kusengenya watu na tusi, ina matusi iko mingi sana. I create something called Bonga na Madiaba. You come, we ask you silly question. Guys, hebu ni block hizo takataka. Block hawa watu. Moderators wangu wako wapi siku hizi? Niweke akina nani wa moderator guys, live yangu watu waandika hizo jinga. Block, hata don't mute them, block them please. Can you do those? Moderators, sioni kama una block hizo matakataka. Kwani tu hizo vitu tumeona kwa MVP, tukaona kwa Team Gugus, tukaona sijui kwa Team Boscan na ziliisha. Mimi wazani baba na hizo jinga. Moderators, block hizo vitakataka, hizo vifaranga anakuja kukomentia ujinga hapa. Mwambieni hapa kwa president. Hapa we don't give a fuck. Hizo nini mnaniandikia? Mimi sitaki hizo ma team because mimi sina team. Mimi team TikTok. Sinaga hizo matakataka ya kufungua WhatsApp group, kutakuwa watu kama 20 10 bob kuwapea 100. Eneni muandike hivi. Hizo tumezoea. Hizo takataka zenu ya mtu kufungua WhatsApp I had some 20 people alafu ende muandike kama team MVP tulimaliza, tukamaliza team Gugus. Eh? Who are you? So be responsible ukiniandikia hizo ujinga. Ana kina nani?
Ati oi wewe atatutusi.
We mama Baby Generation.
Sasa Pesha umefanya kwa nini umepandisha huyu Duanzi?
Umpendi?
Huu ni shoga, Mupirwa.
Unampandisha nini huyu mtu mwenye anashinda? Huyu mtu anashindaga amevaa sweatpant kama malaya. Hebu mdrop hapa.
Mupirwa.
Aya, wacha nani?
Mjinga, unashindaga kwa podium na hata hujui hizo makanti.
Mupirwa.
Hizo makanti umeweka hapo hata hujuagi hata moja isipokuwa ya Kenya.
Mupirwa, Mupirwa.
Mjinga hii. Ona podium inaanguka.
Mupirwa.
Wacha aende, wacha anashuka.
Kwenda huko hata shuka atatuambia sisi tuende.
Ladies and gentlemen, I want to appoint kama we want to join Bonga na Madiaba guys, mjua mimi I bring people on my platform to ask question and I need my partnership, one person. Number one, lazima ujue Kiingereza kwa sijui Kiingereza. Number two, I need someone application ama nijaribu nani Uncle D. Aya. So guys, I want to say this thing and why is it really look like we are competing one to a competition kwa hii app?
Why people think like we are compete with people kwa hii app? TikTok is a big platform and everyone have a right. We are not competing. Boss kama akifungua chai, nitaenda kwake nikunywe chai. Umesikia? Boss kama akifungua kwa chai, nitaenda kwake nikunywe chai.
Ni nini tena huku?
Why are we look like are we competing?
Ni nini tena huku?
Mali safi.
Omondi, why are you fighting Nyakwar Muna?
Eh, kwa.
It mambo Boscan.
Poa sana. Hey.
Ehe.
Eh, TikTok
Tulikuwa tuna focus na issue ya Peter Kioi. But uzuri ngoja kwanza.
content creators wanakuwa na mambo.
Peter Kioi nini bana Peter Kioi?
Peter Kioi anakaribia kufa. Peter Kioi ni mgonjwa sana inavyosemekana, na ni ukweli, sio clout.
Eh.
Anahitaji
But Boscan, wacha nikae chini hii story. Nimechoka na Peter Kioi. Boscan,
Ndio.
How do you want to help Peter Kioi when doctors wanamwambia awache pombe ana continue kukunywa pombe?
Ni ukweli unachokisema, na alivyochangiwa alitusi watu. But mali safi, kumbuka kwamba mtoto akinyea mkono uwezo ukaukata. Tusisubiri baadaye Peter Kioi akiwa kwenye sanduku ndo tunaanza kuchanga mamillions ya pesa. Watu wame MC, MC Sikiliza story, hujaelewa.
Boscan, Boscan.
MC Chris
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.